Leo nataka nikufundishe spell ya pesa. Fanya spell hii katika kipindi cha full moon. Tunaingia katika full moon tarehe 10 mwezi wa 7 kuanzia mida ya saa 5 na dakika 36 usiku. Kwa hiyo make sure unafanya hii spell. Ukifanya hii spell, pesa zitatiririka katika maisha yako. Kama unataka maokoto ya kutosha, fanya hii spell na amini kwamba utafanikiwa. Ili uweze kuifanya kwa ufanisi zaidi spell hii, utatakiwa kuwa na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni bakuli la kioo kama hili unaloliona hapa. Bakuli la kioo lina uwezo mkubwa sana wa kuweza kufyonza nguvu za kiulimwengu. Lakini pia utatakiwa kuwa na glass kama hii unayoiona hapa. Hakikisha ni glass ya kioo. Na pia utatakiwa kuwa na sukari. Sukari hii ya kawaida ambayo huwa tunaitumia majumbani. Na pia utatakiwa kuwa na mshumaa. Mshumaa mweupe, huu ni universe. Mshumaa mweupe huwa unatumika katika spell yoyote ile. Iwe ni spell ya kusafisha, kulinda au kuvuta pesa. Na pia utatakiwa kuwa na kibiriti kwa ajili ya kuwashia mshumaa wako, na pia kijiko cha chakula kama hicho unachokiona hapo. Sasa tunakwenda kuanza spell yetu. Kitu cha kwanza kabisa ni kujiconnect na nguvu za ulimwengu. Tunajiconnect vipi? Kwa kuwasha mshumaa. Kama unavyoona hapa, tutawasha mshumaa. Mshumaa huwa unaleta connection kubwa sana kati yako wewe na nguvu za ulimwengu, na pia mshumaa huwa unainua vibrations ndani ya mwili wako, na hasa ukiwashwa katika kipindi cha full moon. Baada ya hapo, utatakiwa kuchukua vijiko vitatu vya sukari, kisha utaviweka katika hili bakuli ambalo ni transparent kama hivi unavyoweza kuona hapa. Sukari kiasili huwa inavutia vitu vizuri ambavyo tunavipenda katika maisha yetu. Kama ambavyo unafurahia utamu, ndivyo ambavyo sukari ina nguvu ya kuweza kuvutia vitu vitamu. Na pia sukari ipo katika hali ya wingi, ina punje nyingi sana zisizoweza kuhesabika. Hivyo ndivyo pesa zitakavyotiririka katika maisha yako. Pesa zitakuja katika hali ya wingi isiyoweza kuhesabika. Sasa baada ya kuweka vijiko vitatu katika hili bakuli letu, kinachofuata ni kuweka maji. Maji yoyote yale, yanaweza kawa ni maji ya kisima, maji ya bombani au maji ya mvua, ili mradi tu yawe ni maji safi. Kwa hiyo tutamimina maji kama hivi unavyoweza kuona kwenye bakuli letu. Baada ya hapo, beba bakuli lako kwa utulivu mpaka nje muda wa usiku baada ya full moon kuingia. Kisha tamka maneno haya hapa yafuatayo: ninavutia pesa na ustawi katika maisha yangu, ambao ulimwengu unajua kuwa ninastahili na ninashukuru kwa hilo. Baada ya hapo, liache bakuli likiwa wazi, lipigwe na mwanga wa jua mpaka saa 12 asubuhi. Ukiamka asubuhi, anza kunyunyizia maji hayo kuanzia mlangoni mpaka ndani ya nyumba yako, na pia katika kila pembe ya nyumba yako. Na wakati unanyunyiza haya maji, inatakiwa uwe unatamka maneno yenye nguvu kuhusiana na pesa. Kwa mfano, unaweza ukawa unatamka hivi: mimi ni tajiri, pesa zinanifuata kila niendapo, pesa zinatiririka ndani ya nyumba yangu, mimi nina pesa nyingi. Rudia rudia hayo maneno kila unaponyunyiza haya maji katika sehemu ya nyumba yako. Ukishamaliza kunyunyiza maji yako, kama kuna maji yatabaki katika bakuli, utatakiwa kuyaweka katika glasi yako. Hapa nimeyaweka kwanza katika jagi ili niweze kumimina vizuri katika hii glass. Kisha hii glass utaiweka sehemu yoyote ile katika nyumba yako, aidha uvunguni, kwenye pembe ya nyumba au popote pale ambapo hapatakuwa na usumbufu. Maji haya utayaacha ikiwa hivi hivi wazi kwa muda wa siku 21. Yatakuwa yanasambaza positive energy au harufu nzuri ya pesa ndani ya nyumba yako, na pesa zitaanza kutiririka ndani ya nyumba yako. Kama biashara zilikuwa haziendi, zitaanza kwenda. Pesa ilikuwa haionekani ndani ya nyumba, sasa itaanza kuonekana.
Haya maji baada ya siku 21 yatakuwa tayari yameshafyonza nguvu mbaya ndani ya nyumba na kusambaza nguvu nzuri ndani ya nyumba. Hivyo utatakiwa kwenda kuyamwaga chooni. Ukishamaliza zoezi lako unaweza kuzima mshumaa na hivi vyombo ukaendelea kuvitumia katika matumizi mengine ya kawaida. Baada ya hapo spell yako itakuwa imekamilika. Naomba nikukumbushe, full moon inaingia tarehe 10 mwezi wa 7 kuanzia mida ya saa 5 na dakika 36 usiku. Hivyo kaa tayari, jiandae kwa ajili ya kupokea nguvu za kiulimwengu. Usiache nguvu hizi zikupite. Na pia zingatia mambo yanayotakiwa kufanyika katika kipindi cha full moon, na pia epuka mambo yasiyotakiwa kufanyika katika kipindi cha full moon. Ulimwengu huu. Amini kwamba wewe ni mtu wa thamani sana hapa ulimwenguni na kamwe hatakuja kutokea mtu mwingine kama wewe. Unao uwezo wa kufanikiwa kama ambavyo wengine wameweza kufanikiwa. Universe inataka kuongea na wewe leo hii. Hujaja hapa kwa bahati mbaya, umeletwa hapa kwa kusudi maalum. Wewe tayari ni mtu mwenye mafanikio. Wewe tayari ni mshindi hapa duniani. Universe imekuchagua wewe leo hii kuweza kupata ujumbe huu. Kamwe usipuuze. Maisha yako yanakwenda kubadilika muda si mrefu. Nishati ya full moon huwa inadumu kwa muda wa siku 3. Hivyo unazo siku 3 za kutumia nguvu muhimu zaidi zinazotolewa na ulimwengu. Hiki ni kipindi ambacho unatakiwa kutulia nyumbani kwako. Ni kipindi ambacho unahitaji kupata utulivu na nafsi yako. Na hata kama wewe ni mtu wa kutoka toka, hakikisha unapotoka unajiepusha na mikusanyiko ya watu, na pia jiepushe kujiingiza katika mabishano na watu. Full moon huwa ina tabia ya kuathiri hisia zetu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuweza kuumizwa kihisia, kuwaumiza watu wengine kihisia, au kupata mvurugiko wa kihisia. Na inapotokea hivyo, nguvu za ulimwengu zinakuwa haziwezi kufanya kazi ndani yako. Hiki ni kipindi ambacho unahitaji kuinua vibration zako. Na ili vibration zako ziweze kuinuka, utahitaji kwanza kujitenga na watu. Kila mtu huwa anakuwa amebeba energy fulani. Anaweza kuwa amebeba energy nzuri au energy mbaya. Sasa ili uweze kujiepusha na energy mbaya kutoka kwa watu, ni vyema ukajitenga ili ujihakikishie kwamba unabeba positive energy pekee. Ili nguvu za full moon ziweze kufanya kazi ndani yako, ziweze kuijaza nafsi yako, ni muhimu ufanye meditation ya kuachilia. Katika full moon tunapaswa kuachilia yale yote mabaya ambayo hayatufai. Hivyo unapokuwa peke yako, make sure unafanya meditation ya kuachilia. Katika kipindi cha full moon, ingia ndani kwako, jifungie na hakikisha ndani kwako pana utulivu wa kutosha. Unaweza kufungulia meditation music kama hiyo ambayo unaisikia katika background yangu. Andaa peni na karatasi au daftari. Pia andaa mshumaa mweupe. Mshumaa mweupe ni ishara ya nuru, amani, furaha na usafi. Na pia mshumaa huu huwa unasaidia sana kukaribisha nguvu ya full moon ndani kwako. Kwa hiyo katika kipindi cha full moon, kuwasha mshumaa mweupe ndani kwako ni jambo zuri sana. Hatua ya kwanza kabisa, utatakiwa kukaa chini katika mkao wa kumeditate. Sio lazima ukae kama huyu mtu alivyokaa hapa. Unaweza kukunja miguu yako kikawaida kabisa. Kwa mtu ambaye ndio mara yake ya kwanza kuanza kufanya meditation, unaweza ukakaa kawaida tu. Washa mshumaa wako, kisha vuta pumzi 7 ndefu. Katika kila pumzi unayovuta, ishikilie kama sekunde 5 hivi, kisha iachilie taratibu. Na zingatia hili, wakati unavuta pumzi na kuachia, usiwaze chochote zaidi ya kusikilizia mapigo yako ya moyo. Hii ni hatua ya kwanza ya uponyaji wa nafsi yako. Utaanza kuona jinsi ambavyo nafsi yako inaanza kuwa na wepesi. Baada ya hapo, chukua peni na karatasi au daftari, kisha andika mambo yote yanayokusumbua au ambayo huyataki katika maisha yako na unataka kuyaachilia. Kwa mfano, inaweza ikawa ni umaskini, magonjwa, madeni, migogoro au mtu fulani anakukwamisha katika mambo yako. Kuandika kutakusaidia zaidi kufocus kuliko kuwaza au kufikiria. Ukishaandika, Vuta picha akilini mwako kwamba hayo mambo yakiondoka katika maisha yako, hali itakuwaje? Yaani jiweke katika mazingira ya furaha akilini mwako, acha moyo wako ufurahie kwa muda huo. Yaani kwa mfano, vuta picha sasa hivi umaskini umeisha katika maisha yako, utakuwa na hali gani? Sasa hiyo hali utakayoipata inatakiwa uifeel kwa muda huo. Hii hatua unaweza ukaifanya kwa muda wa dakika 5 mpaka dakika 10. Hakikisha haufikirii vitu vingine. Ondoa wasiwasi, woga na mashaka. Focus katika hisia zako. Baada ya hapo, sasa ni muda wa kuachilia. Achilia vinyongo, maumivu, laana na nguvu zote mbaya zinazofungamana na wewe. Yaani hata kama kuna mtu alikukosea, alikuumiza, alikusaliti, huu ndio muda wa kumsamehe na kusahau yote. Fikiria kama ndio unaanza upya. Na wakati unaachilia, unaweza kutamka maneno haya hapa. Si lazima utamke kama ambavyo mimi ninatamka, ila tamka maneno yanayoendana na haya hapa. Kuanzia leo, ninaachilia uchungu na maumivu yote moyoni mwangu. Ninavunja laana na vifungo vyote vilivyonishikilia na kuzuia mafanikio yangu. Ninasamehe wote walionikosea, sina kinyongo tena. Achilia mambo yote yaende ulimwenguni. Yaani wewe haustahili kubeba hayo mambo. Haustahili kubeba magumu moyoni mwako. Acha universe ipambane nayo. Mtu yoyote yule ambaye amekukosea, anakukwaza, anakupa uzito moyoni mwako, sema ulimwengu, ninakuachia mtu huyu, kapambane naye. Ukiwa katika hatua hii, kama ukijisikia kulia, lia. Hakikisha unamaliza uchungu wako wote moyoni mwako. Wewe mwenyewe unafahamu ni kwa jinsi gani matatizo yanakuandama. Yaani una ufahamu wa kutosha juu ya maisha yako. Unajua ni maumivu kiasi gani unapitia. Kwa hiyo usijizuie. Kama unajisikia kuumia, lia kwa kuumia, toa maumivu yote yaliyojaza moyo wako. Inawezekana unajitahidi sana kupambana, lakini hautoboi. Magonjwa yanakuandama, wapendwa wako wanakusaliti, ndugu zako na watu wako wa karibu ndio wanaokuumiza. Achilia hayo yote. Sema ninayafuta kuanzia sasa. Ninataka nianze upya. Nataka niwe mtu mpya mwenye furaha na mafanikio tele. Hakikisha unautoa uchungu wote uliopo moyoni mwako. Usibakishe hata kitu kimoja. Katika hatua hii utaona jinsi ambavyo mwili wako unapata wepesi pale unavyoachilia. Hivi unafahamu hata kubebelea machungu moyoni mwako, mwili wako unapata uzito. Yaani unajibebesha mizigo isiyokufaa. Unajibebesha mizigo ambayo wewe haustahili kuibeba. Hayo yote achia ulimwengu. Ulimwengu unajua kitu cha kufanya. Baada ya hapo unatakiwa kuchoma moto karatasi. Chukua karatasi yako iweke katika bakuli la udongo au bakuli la bati. Tafuta bakuli ambalo haliwezi kushika moto. Kisha lichome moto hilo karatasi. Hapo utakuwa unauachia ulimwengu matatizo yako yote na utakuwa huru kuanzia hapo. Baada ya karatasi yako kuteketea, yani akabaki majivu tu, chukua bakuli lako pamoja na majivu. Toka nje na hakikisha inakuwa ni muda wa usiku. Nenda kasimame mahali ambapo unaweza kuona mbala mwezi. Lakini kama mahali ulipo patakuwa na mawingu, mwezi umefichwa, usijali. Nguvu za ulimwengu bado zipo hapo. Kwa hiyo usiwe na mashaka yoyote. Simama nje, tazama juu angani, kisha tamka maneno haya hapa yafuatayo. Unaweza kuyatamka kwa sauti au kimoyomoyo. Asante nguvu ya ulimwengu. Nimepona vidonda vyangu vyote, sina chuki wala wivu juu ya wengine. Maisha yanatokea kwangu kama ninavyowaza. Nimebarikiwa, naona mema ya nchi yanavyonikimbilia. Naona upendo mwingi sana ukinizunguka. Nina akili, naweza kuongea chochote na nikasikilizwa. Nina umuhimu. Kuanzia leo mimi nipo huru kifikra, kifedha, kihisia na kimwili. Kuanzia leo ninajiachilia mimi niliye bora kwangu na kwa wengine. Chochote ninachokitaka kinanitaka. Kila ninapotoka, yeyote ninayekutana naye ananisifia kuwa mimi ni mzuri, ninanukia, nina rangi nzuri mno. Hakuna kinachoshindikana. Pesa si tatizo kwangu kwa sababu mimi ni sumaku, sifukuzii.
ila inanifuata yenyewe. Ninapendana na pesa. Mimi na pesa ni marafiki sana. Kila siku ninazipokea kwa watu ninaowajua na nisiowajua. Asante nguvu ya ulimwengu, asante nguvu ya uumbaji. Asante Mungu kwa wingi huu usio na kikomo. Baada ya hapo, peperusha majivu yako angani, kisha tabasamu na ujipongeze, kwa sababu wewe tayari ni mshindi na ni mtu mpya. Ingia ndani kisha endelea na mishe zako kama kawaida. Mshumaa acha uwake mpaka uishe wenyewe. Unapofanya yote haya, hakikisha unakuwa na vitu vitatu. Cha kwanza, amini katika nguvu za ulimwengu. Cha pili, amini katika nguvu zilizopo ndani yako. Na mwisho, amini kwamba unachokifanya kinakwenda kukuletea matokeo mazuri. Na haijalishi wewe ni dini gani, nguvu za ulimwengu zinafanya kazi kwa mtu yoyote yule. Uwe Mkristo au uwe Muislamu, utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Kwa Waislamu huwa tunasema insha Allah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Ukiamini itakuwa hivyo kama ambavyo unaamini. Ninaomba nikusisitize jambo moja la msingi sana. Katika kipindi cha full moon, chunga sana maneno yanayotoka katika kinywa chako. Kuna uwezekano mkubwa wa maneno hayo kuja kutimia katika maisha yako. Kwa hiyo angalia sana unawatamkia nini watu wengine, na pia wewe mwenyewe unajitamkia nini. Acha kutamka maneno ya kukata tamaa au kuwalaani watu wengine. Hiki ni kipindi cha kujitamkia maneno ya baraka na pia ni kipindi cha kuwabariki watu wengine, kwa sababu nguvu unayotoa lazima itakurudia. Kwa hiyo jichunge sana katika kipindi hiki. Kama unatoa nguvu ya kuwaumiza watu wengine, lazima na wewe utapokea maumivu. Kama unatoa nguvu ya usaliti kwa watu wengine, na wewe lazima utapokea usaliti. Hakikisha unawabariki watu wengine, unawatia moyo na unawatakia mazuri. Kula chakula chenye afya, kitamu na kizuri kwako. Chakula kizuri huwa kinasaidia sana pia kubalance hisia zako. Jiepushe sana na kula vyakula ambavyo huvifurahii katika wakati huu, na pia jiepushe na matumizi ya pombe. Pombe sio nzuri kwako katika msimu wowote ule. Pombe huwa inashusha vibration ndani ya mwili wako, kwa hiyo inakuweka mbali kabisa na nguvu za ulimwengu. Yaani utafanya kila aina ya spell haitafanikiwa, ni kwa sababu pombe inashusha vibration zako. Kwa hiyo kama unataka mafanikio, kama unataka connection nzuri na nguvu za ulimwengu, jiepushe na matumizi ya pombe au vilevi vya aina yoyote ile. Full moon inaweza ikakupelekea ukapatwa na hisia za huzuni, hasira au upweke. Hii hali huwa inawapelekea watu kutaka kujumuika na watu ili wasijisikie wapweke au ili wasipate huzuni. Sasa matokeo yake wanajikuta hiyo hali inazidi zaidi, kwa sababu unapochangamana na watu katika kipindi hiki ni rahisi sana kugombana na watu au ni rahisi sana kuumizwa kihisia. Kwa hiyo mara nyingi watu wanajikuta wanajeruhika sana katika huu msimu. Sasa ushauri wangu, ukijisikia unapatwa na hizo hali za huzuni, upweke au hasira, ni muhimu ukajiconnect na nature au asili. Fanya matembezi kwenye maeneo ya asili kama vile kwenye miti mingi, mtoni, beach, ili uweze kuinua vibration za mwili wako. Wakati ukiwa katika maeneo ya asili utasikia mivumo ya upepo, sauti zile za miti, za ndege. Hizo zinasaidia sana kuleta uponyaji ndani ya mwili wako, na mwisho wa siku utajikuta vibration zako zinainuka na unaanza kuwa ni mtu mwenye furaha. Kwa hiyo usikimbilie kwenda kwa watu katika kipindi cha full moon. Jiconnect na nature. Huwa kuna nguvu kubwa sana katika vitu vya asili. Katika maisha yetu ya kila siku tunazungukwa na vitu ambavyo huwa vinanyonya nguvu zetu za ndani. Hivi vifaa vya kiteknolojia kama miziki, aina ya miziki yenyewe inashusha sana vibration zetu. Sauti za viwanda, sauti za magari, sauti za watu huwa zinapelekea sana vibration zetu za ndani zishuke.
Kwa hiyo kuna muda fulani utahitaji uweze kujiconnect na asili ili uweze kupata uponyaji. Na hakuna uponyaji mzuri kama ule unaotokana na asili. Ukitaka kuamini hili, hebu fanya jambo hili hapa. Siku ukiwa umepata maumivu ya kihisia, kuna mtu amekujeruhi, moyo wako umeumia kweli kweli, nenda katika eneo lolote lile lililo karibu na wewe la kiasili, kama ni mtoni, kama ni sehemu yenye miti mingi au baharini. Hakikisha unakuwa peke yako na eneo linakuwa na hali ya utulivu. Ukiwa umekaa katika hilo eneo, sikilizia zile sauti za asili tu, yani usiwaze chochote. Kama upo kwenye miti, wewe sikiliza ile mivumo ya upepo, jinsi miti inavyotikisika. Au kama uko baharini, sikilizia zile sauti za mivumo ya maji, mawimbi yale yanavyotoa sauti. Wewe sikilizia tu, utaona kuna healing fulani, kuna uponyaji fulani unaingia mpaka ndani ya nafsi yako. Utapata faraja kubwa sana na maumivu yako yatapungua au yatakwisha kabisa. Usiache nguvu hizi zikupite. Bado yako mengi sana unatakiwa kujifunza kuhusiana na full moon ya mwezi huu. Endelea kufuatilia channel hii, na kama ulikuwa bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na somo lingine linalofuata. Asante sana.